Kwa jina naitwa Joseph Nzala Ryata, katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Iringa.
Sasa tunatamani kufahamu kwamba sakata la Maria Ngoda lilifikiaje CCM mkoa wa Iringa.
Kwanza nitamke wazi kwamba ofisi ya katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Iringa si tumejibainisha kwenye mkoa wetu kwamba pamoja na kwamba tunafanya kazi za chama, lakini pia kazi nyingine ni kusikiliza kero, matatizo ya watu mbalimbali wa mkoa wa Iringa bila kujali wanatoka maeneo gani, kwa heshima zao, kwa dini zao, kwa shughuli zao wanazofanya. Kwa hiyo tulitoa matangazo kwenye ziara zetu, kufanya ziara ya utambulisho wa ofisi yetu ya katibu na uenezi, lakini katika matangazo hayo tulisema kwamba mtu yeyote mwenye shida anaoona inamkwaza basi aweze kufika ofisi ya katibu wa siasa na uenezi. Kwa hiyo tulipata hiyo tarehe. Nakumbuka kuna siku alikuja ndugu yetu Maria Ngoda, lakini hakuja yeye, alikuja mheshimiwa diwani. Hawa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi yako mambo wanatatua kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa majukumu yao, lakini yako mambo wanapata ushauri kutoka kwenye chama. Kwa diwani wa kata ya Isakalilo ndugu Deo Msemwa alikuja kwenye ofisi yetu, ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Iringa. Kwa alipokuja kwangu nikamkutanisha na katibu wa CCM wa mkoa, basi tukamsikiliza. Moja ya shida aliyoisema ni shida ya mwananchi wake Maria Ngoda, kwamba alitupa hiyo taarifa kwamba kulikuwa na shida ya mwananchi wake ambaye tayari alikuwa ameshapata kifungo cha miaka 22 na akatupa ile kesi yake ya kukutwa na hizo vipande vya nyama pori. Kwa hiyo tukaisikiliza sisi kama chama, na mimi kama mwenezi nikaona kwamba haki ya mtu inatafutwa mahali popote. Mtu anaweza kahukumiwa kifungo kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na mamlaka zake kwa maana ya mahakama, serikali na majukumu yake, kwa akishapata haki yake, kwa sababu kuhukumiwa ni haki, ile haki inatafutwa. Kwa hiyo alihukumiwa, lakini kutafuta haki baada ya hukumu nayo ni kutafuta haki. Kwa hiyo Maria Ngoda tukaona sisi kama Chama cha Mapinduzi kweli kahukumiwa, lakini kwa jinsi ambavyo alieleza diwani, mazingira yale alivyoelezea, tukaona kuna haja ya yeye kutafuta haki kwa njia nyingine, kwa maana ya kukata rufaa. Kwa tukalifikiria hivyo kwa jinsi alivyoeleza mheshimiwa diwani. Kwa ikawa ni ngumu kukutana naye moja kwa moja tayari, kwa sababu tayari alikuwa ameshahukumiwa kifungo cha miaka 22 jela. Kwa tulichokifanya, jambo la kwanza ni kupata ushauri kwa mawakili. Kwa mtu wa kwanza ambaye tulishirikiana naye alikuwa ni wakili wa taasisi ya TLS, anaitwa Moses Ambindwile. Kwa hiyo tuliwasiliana sababu diwani alituelekeza hivyo. Bali sisi kama chama tukaona ile haitoshi, tukaamua kuwasiliana na mawakili wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kufanya mawasiliano sasa tukaona yule ni mwanamke. Na kama ni mwanamke, watu wa kwanza kufanya nao mawasiliano ni UWT wa kwetu wa mkoa wa Iringa. Kwa tukafanya mawasiliano na UWT, nafikiri tukapata wakili wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kupata wakili wa Chama cha Mapinduzi, ndipo hapo sasa safari ya Maria Ngoda ikaanza ya kutafuta haki.
Vitu gani zaidi ambavyo vilikuwa vikifanyika wakati Maria Ngoda yuko gerezani mpaka kutoka?
Jambo la kwanza tuliona sisi sio mawakili, sisi Chama cha Mapinduzi sio mawakili. Ingawa wako mawakili wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa, sisi sio mawakili, lakini wako mawakili wa Chama cha Mapinduzi. Wako maeneo, wako mawakili wa chama, wako kwenye jumuiya zote, UVCCM, UWT na jumuiya ya wazazi. Na wote hao ni mawakili wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tulichokifanya, jambo la kwanza ni kumpata wakili wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukampata wakili wa Chama cha Mapinduzi na tukamuunganisha na yule wakili wa TLS. Wale mawakili walivyokaa walijitabanaisha kwamba kwa muundo wa kesi ulivyo, si tuwaachie wenyewe sababu ni mawakili, lakini wasingetaka gharama yoyote ya pesa yoyote iweze kutumika. Kwa hiyo tukaona mawakili wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mawakili wa TLS basi ni waungwana, sababu wakawa wamejitolea kuhakikisha wanamsaidia Maria Ngoda kama fifi Chama cha Mapinduzi tulioamua kumsaidia Maria Ngoda. Lakini nini tulifanya sisi Chama cha Mapinduzi? Tulifanya jambo la kibinadamu. Tulikwenda kumtembelea Maria Ngoda gerezani. Lakini hatukwenda peke yetu, tulikwenda na wakili ili kuweza kujua hali yake ikoje, anaishije, mambo yake yakoje. Kwa tukaenda kuona, kwa hiyo tulivyomkuta kule tukamuona ni mtu ambaye ukiangalia taswira alipokuwa amepata ile hukumu alilia sana, alitoa machozi sana na alitoa uchungu. Sasa mimi ni mwalimu, facial expression, muonekano wa mtu wa sura yake anaanza kuonyesha kwamba lile jambo amelikuta ni jambo la kawaida au ni jambo limemuumiza. Kwa ni jambo ambalo lilikuwa limemuumiza siku ya hukumu, lakini siku tumeenda kumuona ndani ya magereza akawa ametulia.
Alitulia kwa sababu akawa ametuona sisi viongozi. Yule Maria Ngoda ni mtu ambaye viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi anawafahamu kwa nyadhifa. Kwa tulivyokwenda akawa amepata morale na moyo, akawa ametulia, ni mtulivu. Kwa tukapata fursa ya kumsikiliza tena. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza watu wa jeshi la magereza na mkuu wa magereza pale, kwa sababu alitoa haki ya kila mtu ya kuonana na mtu ambaye yuko ndani ya magereza. Huwezi kukutana naye sura kwa sura, lakini at least unaweza kupata fursa ya kubadilishana neno moja mbili tatu, kujua nini mwenendo wake ukoje. Kwa alipata fursa. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kumsikiliza Maria Ngoda na mawakili pamoja na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hatua ya pili ilikuwa ni kuiambia jamii. Tulipoiambia jamii, watu waitafsiri tofauti. Kuna baadhi walifikiri tunaingilia uhuru wa mahakama, lakini hatukuingilia uhuru wa mahakama. Ilikuwa ni jambo la jamii yake anayoizunguka na anafanya shughuli, kujua kwamba hukumu ilitoka, lakini sasa tumekusudia kwenda kukata rufaa. Kwa tuliamua kwenda kukata rufaa. Kwa wananchi walijua, Maria Ngoda mwenyewe alijua na ndugu zake walijua kwa jinsi ambavyo safari sasa ya kwenda kukata rufaa imekaeje. Kwa kweli ilikuwa ni jambo gumu kwa mtu ambaye amefungwa miaka 22 kuona kama kuna uwezekano wa kutoka. Na nitumie fursa hii sasa kuiambia jamii, sio kila anayehukumiwa basi amehukumiwa kwenda kutimiza miaka yake yote jela. Kwa unaweza kuwa umehukumiwa ukaona una fursa ya kuona sasa kutafuta haki kwa mara ya pili. Na hii nitumie fursa hii kuambia sasa hawa watu ambao wanapambana kutoa haki, ziko taasisi mbalimbali ambazo zinapambania kutafuta haki za watu. Wawaelimishe watu kwamba mtu akihukumiwa, anaweza kumtu amehukumiwa miaka 2, yeye akaona kwamba ile hukumu ilivyotoa sio sawa sawa, au hakuridhika na ile hukumu ambayo imeweza kutolewa. Kwa hiyo ana nafasi nyingine ya kukata rufaa kwenye mamlaka inayofuata ya juu ili kesi yake ihukumiwe kwa mara ya pili. Mathalan anaweza kapata haki. Wako watu wengi wamekata rufaa na kesi zao wakashinda wakatoka. Mtu alihukumiwa miaka 10 akakata rufaa akakuta kesi yake ametoka, yuko free, hakutegemea kuweza kutoka. Kwa hiyo haki inatafutwa. Haki haiji kama aradani kwamba inadondoka juu inashuka basi utakuwa free ukapiga tu kelele. Hapana, ni lazima ukutane na watu ambao ni wataalamu wa kutafuta haki. Ndio maana watu wameweka mawakili, ndio maana watu wameweka washauri wa kesi mbalimbali, ndio maana tumeweka viongozi ambao tunaweza kudirect utumie njia ipi uweze kufanikiwa kwenye jambo lako. Kwa utaona sasa hapa Maria Ngoda akapata mawakili. Ambacho nilishukuru ni kwamba kutoka mawakili wawili sasa wakaongezeka mpaka mawakili 6. Kwa maana jambo likawa na mvuto mkubwa, kwa hiyo kesi yake ikachambuliwa vizuri. Kwa mawakili 6 hao waliamua kupita vipengele kwa vipengele kuona ni vipengele vipi ambavyo mathalan labda havikuwa sahihi na havikufuatwa ili kuweza kupata haki ya Maria Ngoda. Utaona sasa kwamba mwenendo mzima wa kesi, Chama cha Mapinduzi tukawaachia mawakili sasa waendelee na shughuli yako, sababu huwezi kuwa na wewe ni kiongozi wa chama na wewe sasa unakuwa kama wakili. Hapana. Mimi ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Iringa. Kwa sababu tuna vyombo, basi tukawaachia sasa mawakili waende kutafuta hiyo haki ya Maria Ngoda.
Mmekuwa pia mkitoa msaada wakati yeye yupo gerezani, ambao ulimsaidia yeye pamoja na wala aliokuwa nao kule ndani kuhusiana na masuala ya chakula na nini. Tunatamani tufahamu kwenye hilo, ni kama kuna lolote ambalo mlikuwa mkifanya labda.
Kwanza niseme nitumie fursa hii kuambia watu wa mkoa wa Iringa kwenda kuwaona watu waliopo magerezani ni jambo la ni ibada wanasema. Vyombo vya dini vinasema ni ibada, Qur'ani inasema hivyo, Biblia inasema hivyo, lakini kiungwana ni kama ibada, ni thawabu. Kwa hiyo kwenda kumuona mtu aliyopo magerezani sio kwamba unamuona yeye amekosa sana, hapana. Unamuona ni binadamu, lakini kuna nyakati unataka ujue anaishije, anaendeleaje na anavyoendelea kutumikia. Kwa Chama cha Mapinduzi kama zilivyo asasi na zake zingine, tuliona ni jambo la msingi kwenda kumuona Maria Ngoda, lakini na wengine. Kwa watu walipata fursa wengine mle ndani kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi ni tamaduni yetu. Hiki ni chama cha watu. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa amekitanabisha Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama ambacho kinajali watu. Kwa nje ya kusimamia serikali, nje ya kufuata taratibu, kanuni na sheria, lakini ni chama ambacho kinafuata watu. Lakini chama ambacho kina huruma. Kumbuka Maria Ngoda ni mwanamke. Lakini hatusemi kwamba eti wanawake ndio wakifanya kosa wasichukuliwe sheria na wasifuate sheria waendelee kufanya maovu. Hapana. Wako wanawake ambao wanafanya maovu makubwa tu. Wako wanaume ambao wanafanya maovu makubwa.
Lakini sisi tuliona lile jambo la Maria Ngoda kama linataka nafasi ya pili ya kukata rufaa, ambayo nafikiri matokeo yake tumeyaona Maria Ngoda sasa yuko mtaani. Kwa hiyo sisi tulienda kuona, kuwatembelea, tukakuta wako watu wengi mle ndani ambao wana kesi mbalimbali. Sasa ukienda na mkate, ukienda na juice, ukienda na matunda, huwezi kumpa Maria Ngoda peke yake. Ni lazima uwape na wale waliomo mle ndani ili waone nuru, mwanga na muonekano wa Chama cha Mapinduzi na taswira yake.
Baada ya Maria Ngoda kutoka gerezani na sasa hivi amerudi kwake. Sasa yale mazingira kiukweli hayaridhishi na hali ya maisha yake ni kama ilivyokuwa awali. Maanake hali ya maisha aliyokuwa nayo, hali ya uchumi aliyokuwa nayo, pengine ndio hiyo hiyo anayoenda nayo mpaka sasa hivi. Pengine tujue labda Chama cha Mapinduzi kina mkakati gani ili kumkutanisha Maria Ngoda na wadau mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia yeye angalau akapata maisha mazuri ambayo yatamsaidia kusahau hichi kipindi kifupi alichopitia.
Ni kweli baada ya kuona hilo limetokea, ni tamaduni ya CCM. Utagundua hata mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kuna kipindi alikuwa anatembelea wafanyabiashara, wako waliowapa mitaji, wako waliowatembelea akawapa mitaji, wako waliowasaidia akawatibu, wako waliowasaidia akawapa sponsorship wakaenda kusoma nje. Kwa ni tamaduni ya Chama cha Mapinduzi kuona ustawi wa kila mwananchi unaonekana. Na sio ustawi wa kila mwana CCM tu, ustawi wa kila mwananchi, sababu sisi ndio tumeshika dola, ndio tunasimamia serikali. Kwa tunatamani ustawi wa kila mwananchi uonekane. Sasa ziko asasi, ziko taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia, zinadili na jamii, na iko serikali ambayo ni moja kwa moja inawajibika. Wako wanaosimamia wanasaidia jamii, lakini iko serikali inawajibika moja kwa moja kwa wananchi. Pamoja na kuwajibika kwa wananchi, kuendelea kuwasaidia kukuza kipato chao na kuwasaidia kuwatoa kwenye umaskini kwenda stage nyingine, sisi tuliona haitoshi ile kwenye kesi. Tukaenda kumwangalia maisha yake pia. Tulitathmini aina ya tukio lililotokea la Nyamapoli, tukaona hebu tuangalie mazingira yalivyokaa, tuone, sababu tulikuwa tunapata story nyingi. Alikuwa anauza samaki, alikuwa anaponda mawe, ni mtu ambaye kwa kweli uwezo wake wa kimaisha sio uko chini sana. Mimi sipendi kutumia neno maskini, uko chini sana, mathalan anashindwa kujikimu kupata labda mlo wa siku. Kwa hiyo tukaenda kuangalia yale mazingira yake. Lakini tukaangalia pia, niwapongeze wenyewe vyombo vya habari pamoja na social media ambazo walikuwa wanajitahidi kuona nao wanataka wamchangie, waliona huruma na ile kesi. Kwa hiyo wakawa wanaona. Mimi kwa mfano ukiangalia kwenye peji yangu utaona watu wengi walikuwa wanakuja wanatiririka kuangalia, je, tunamsaidieje? Yuko wapi? Anapatikana wapi? Kwa hiyo tukawa tunawapa location na kila kitu. Kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimepanga sasa ni kumtengenezea kitu kama taasisi, kumtengenezea muundo ambayo atapata maisha endelevu. Kweli yule mama ni rahimu, lakini maisha yake hajakaa vizuri. Kwa tumeenda kuangalia maeneo ya kwake pale, nafikiri UWT walikwenda wakaangalia, na sisi chama tumeangalia, tumeona mazingira yake yanafaa kusaidiwa. Sasa aina gani ya msaada ambayo ipo? Ni lazima umpatie msaada endelevu. Mimi huwa nakataa misaada ile mtu anakupa hela shilingi milioni 1, shilingi 200,000 inaisha. Utaitumia, sisi ni binadamu, unaweza ukaitumia vibaya. Kwa tumeona jambo la kwanza ni kumfungulia akaunti. Kwa UWT wamefanya huo mchakato wa kumtafuta, kumtafuta kukaa naye na kumfungulia akaunti. Lakini pili, kumuingiza kwenye mifumo yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sababu hiyo ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Anaweza kuingia UWT, akaingia kwenye vikoba, akaingia kwenye shughuli mbalimbali za kichama, ili awe ni activist, awe mtu wa kufanya kazi. Lakini tatu, yeye tukamwangalia anapenda biashara gani. Sababu lazima mtu aangalie shughuli anayoipenda yeye, ndio ataifanya kwa umakini na kwa uangalifu, na atatunza fedha ile ilipo. Kwa mpaka sasa tulipoongea naye inaonekana yeye anapenda kufanya biashara ya samaki. Kwa badala ile samaki ya kutembeza tembeza, tunakubaliana kwa ile samaki anayoitaka. Sasa tunataka tuone, je, tunaweza tukapata friji sehemu sokoni au anauza, au tukapata center ambayo atafanya biashara yake vizuri sana ya samaki. Lakini kadiri ya michango inavyozidi kuongezeka, ndipo hapo na sisi ukubwa na aina ya biashara utaongezeka. Mathalan siku za mbele Maria Ngoda anaweza kuwa ni mfanyabiashara mkubwa, anaweza kuja kuwa ni kiongozi mkubwa, na ikawa ni historia na safari yake ya ufanyabiashara, safari yake ya uongozi katika maisha yake. Niunganishe na hiyo ya Maria Ngoda. Chama cha Mapinduzi katika kufanya zetu ziara, sisi tumemjengea nyumba moja Barozi, eneo la jimbo la Isimani, eneo la Kisinga. Tulimjengea nyumba baada ya kuona maisha yake hayajakaa vizuri. Lakini UWT wakasema wakati mwingine mwanamke unaweza ukajengewa nyumba ndio baadaye unatafuta bwana wa kuja kukuoa. Unaona ndugu yangu mwandishi wa habari, inapokuwa kwamba wakati mwingine unaweza ukafanyiwa kitu au ukaanza kuongeza vitu ambavyo havikuwepo. Kwa sisi tunataka tufanye uchunguzi yakinifu.
Je, familia ya Maria Ngoda ikoje? Inafanya shughuli gani? Sababu tumekuwa kwenye hii safari ya mahakamani mpaka kumtoa, bado tulikuwa tunaendelea kuangalia ni familia ipi ambayo tunaambatana nayo kuitafuta haki akiwa yuko jela. Kwa familia hiyo hiyo ndio tutaambatana nayo kuhakikisha inakuwa. Tulipata taarifa kwamba na mtoto mmoja wa kike. Tukawa tunataka kujua, je, yupo, ameolewa, je, anaendeleaje, shughuli zake zikoje. Kwa tutaangalia mathalan Maria Ngoda anaweza kuwa yeye na mtoto wake wa kike wakafanya shughuli pamoja, basi wakaendelea. Kama mtoto anaendelea kusoma, basi kile kipato ambacho anakipata tuelimishe kwamba kitumike pia kulipa ada. Basi wadau wanaweza wakajitokeza wakaona kuna haja ya kuendelea kumsaidia, ni binti huyo, mtoto yupo, basi asaidie kwa kiwango ambacho anacho. Kama amemaliza shule yupo tu mtaani anataka kufanya biashara, basi aungane na mama yake wasaidiane aendelee kufanya biashara. Kwa hayo ni mazingira ya kimaisha ambayo tunayaona sisi kama Chama cha Mapinduzi ni lazima tuyaone. Chama hakiwezi kumwacha tu kikaishia tu kumsaidia hivyo, kinaangalia na njia zake jinsi, lakini lazima kimfikishe sehemu ambapo yeye sasa ataendelea na safari ya maisha yake. Hawezi kukaa naye mpaka mwisho, mpaka anakuwa mzee, chama kiendelea tu kumsaidia pale. Lazima tumpe skills, tumpe kama ni seminar, mafunzo na jinsi gani ya kufanya biashara ambazo ni nzuri na biashara halali zinaweza kumuingizia kipato aweze kufanikiwa katika maisha yake.
Utaratibu wa ofisi yako kama mwenezi au ofisi ya CCM mkoa wa Iringa kusaidia watu ambao umesema wanatoka kwenye kaya maskini au wanahitaji pengine msaada wa chama, wanahitaji kusema jambo lao kwa chama, wote kuna utaratibu wote ambao upo labda?
Kwanza niseme tunaufanya utaratibu. Ukifika ofisi ya mwenezi wa mkoa utaona kuna daftari ambalo unajiandikisha na unaweka kero yako. Ziko kero ambazo tunaweza kuzitatua sisi kama Chama cha Mapinduzi. Ziko ambazo tunaweza kuzitatua sisi kama Chama cha Mapinduzi. Ziko kero ambazo tunaielekeza serikali iende ifanye kupitia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Iringa. Kwa yako mambo ambayo sisi tunaelekeza serikali ifanye na ifanye kwa wakati. Na nyinyi mtakuwa ni mashahidi kwamba tumekuwa hapa na changamoto nyingine ile ya machinga. Nafikiri umeona kwamba tulielekeza serikali, nimwelekeza mkuu wa mkoa kwamba aitatue changamoto hiyo kwa wakati. Kwa hata changamoto zingine ziko zile ambazo tunaweza tukamuita hapa mtaalamu labda za masuala ya kijamii, ndio tukawaita TASAF wakaja hapa. Unaona huyu kwa nini hajaingia TASAF? Anatoa vigezo kwamba Martha alichelewa au ni kaya maskini. Kwa tunaona hii hapa serikali pia huyu kachelewa. Lakini kuna wadau wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaweza kumsaidia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ziko ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwasiliana na mdau, bwana tuna huyu mtu tunaomba umsaidie, umpe msaada. Ziko zile ambazo za mawasiliano, mtu anatibiwa labda ana bima lakini hajui kama kuna CCBRT, hajui kuna Mloganzila, hajui. Kwa sisi tunafanya nao mawasiliano na viongozi hao, tunawasiliana nao ili kuweza kutatua tatizo hilo. Yako mambo mengine, na tumeona katibu mwenezi taifa ndugu yetu Makonda amesema kwamba changamoto kubwa ni ardhi, na sisi tunapambana nayo. Kwa mara nyingi watu tunawaita maafisa ardhi kwamba kwa changamoto hii na hii uitatue. Ziko zile ambazo zitatulika, ziko ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, ziko zile serikali tunaishauri hii iende wizarani, tunashauriana. Lakini ziko zile ambazo changamoto labda za mafia za mtaani kabisa, imekuja changamoto kwa mwenezi hapa, kumbe ingetatuliwa kwenye level ya kata, basi tunawasiliana na mtendaji wa kata, anakwenda kwenye kata au tunamuita hapa, anakutana na huyo mtu, mambo yanatatuliwa. Yale ambayo hayatatuliwi tunayaandika kwenye daftari hapa, basi pindi ambapo tunapata vikao vyetu vikubwa tunawasilisha kwenye vikao ili serikali iendelee kutatua changamoto kwa uzuri wake.